Ukitaka kuchagua mchumba unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Naangalia pesa.
Unaangalia pesa. Unaangalia pesa wapi?
Bora awe na pesa. Because anaweza kuwa na tabia nzuri na hana pesa, hiyo nitaenda naye wapi?
Haya, mpenzi mtazamaji, nimepata ndugu yuko sawa kabisa hapa, ndugu mtanashati kweli kweli. Ndugu ujambo?
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rich Blaze.
Hii wakati wa Valentine umejipanga namna gani kwanza?
Hakuna kitu kama kujipanga. Maisha inaendelea tu kama kawaida.
Maisha inasonga kusonga. Lakini hii ukitaka kuchagua mchumba unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Nategemea sasa na mtu individual unaangalia, ni sababu kuna wengine wanaangalia tabia, kuna wengine wanaangalia sura, kuna wengine wanaangalia makalio. Lakini kwa upande wangu tabia matters. Tabia kiasi, alafu tena sura pia usiwache mbali. Sababu nafaa utafutia watoto mama mwenye ni mzuri. Anaweza hata huko nje wakitembea bwana, Mtu asikuwa anaangalia mama ya watoto wako anauliza kwani huyu ni mtu ama ni kinyamu?
Kwa hivyo unasema kwamba kitu cha maana kwanza zaidi ni tabia.
Tabia.
Alafu sura baadaye.
Sio sura baadaye. Tabia kidogo ziambatane na sura. Ukisema tabia alafu sura baadaye ni kumaanisha utachagua tabia alafu tena utaanza kushughulika, utatafuta mtu mwingine mwenye wako na sura mzuri akuja aingie kwa huko huyo. Hapana. Hizo vitu zote zinafaa zikuwe na mtu mmoja.
Lakini cha kwanza kabisa kile ambacho kinakuvutia ndio uone kwamba huyu unaweza na yeye mara ya kwanza kabisa ni kipi kinachokuvutia?
Kitu cha kwanza ukiona mtu kitu huwa inakuvutia ni muonekano wake. Muonekano ndio unakuvutia. So muonekano ukishakuvutia ndio unatafuta nafasi ya kuenda kuongea naye. Wakati unaanza kuongea naye, sasa venye atakuongelesha na maongezi yenu venye mtaenda na conversation ndio ita define tabia zake kutokea hapo. Sasa hapo ndio utaanza kuanza kuendelea kufanya investigation ya tabia zake venye ziko. Sasa hapo ndio utafika mahali uamue kama huyu unaweza kaa naye ama huyu hawezi.
Sasa muonekano kama gani? Kama gani wewe ambaye inakuvutia zaidi?
Okay. Pia hapo nayo inategemea na mtu individual. But vijana wa siku hizi mostly wanaangalianga makalio. Makalianga hivi hivi. Wanaangalianga makalio. Lakini pia hiyo si mbaya. Sasa unajua nao wamefanya wasichana wetu wamekuwa na pressure siku hizi, wanaenda kuweka mpaka vitu za plastic ndio waonekane wako na mwili na kumbe hakuna kitu ndani. So appearance mostly, the first thing kwangu kwa upande wangu ni face appearance. Alafu after there kama mwili iko pia si mbaya, lazima tena mwili huwezi angalia kitu mbaya ndugu yangu.
Unaangalia kitu kizuri.
Unaangalia kitu mzuri.
Kitu safi.
Kitu safi, kitu presentable, mwana inyanya.
Ukipita nayo mahali
Mwana litunda.
Mwana litunda.
Mwana litunda.
Haya, ndugu, kila ambacho nakusihi ni kwamba uwe na wakati mwema.
Pia nanyi.
Kwa heri.
Nashukuru.
Haya, mtazamaji wetu, nimepata ndugu yuko sawa kabisa. Leo siku ya Valentines pia amesema amekiweka ulingoni ili weza kusherehekea pamoja na wengine. Ndugu, ujambo?
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Eric Kinyua.
Unaitwa Eric Kinyua.
Eric Kinyua.
Umejipangaje hii wakati wa Valentine kwanza?
Mimi ni kumejipanga vizuri sana. Sina maneno mengi.
Nimejua una mtu ama una mtu?
Niko naye. Niko naye bibi.
Haya, ukitaka kuchagua mchumba unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Tunaangalia tabia. Tunaangalia tabia.
Unaangalia tabia kwanza.
Tabia kwanza.
Tabia utajua aje? Manake mara ya kwanza kumwona dada ama ukitaka kuoa, kile ambacho kinakuvutia ni tabia ama ni sura?
Tabia sio kuvutiwa ni sura. Tabia ndio ya kitu ya muhimu kabisa maishani mwangu na yake.
Na utajua aje kwamba tabia zake ni nzuri ndiposa umuite mwanze kuingia kwenye uhusiano?
Nitamuita tukae na nyumba moja na yeye bila tunaongea na yeye, maoni yake kwa nyumba, usafi kila mahali, ndio nitajua tabia yake iko sawa.
Kwa hivyo utamchukua kwanza, muingie kwa nyumba, mwanze maisha.
Tutaanza maisha, kabla tuanze maisha lazima niangalie tabia zake, nijue kwa kipande ya nyumba, nione ako sawa, kuongea kwake ako sawa, usafi ako sawa, ndio nitajua hiyo ni mtu ako na tabia nzuri.
Lakini sura wewe waangalie mambo ya sura. Sura ikiwa mbaya wewe hauna haja, lakini tabia bora ikuwe nzuri.
Ukiwa mwanaume kamili usiangalie sura, angalia tabia za mwanamke. Ukifuata sura utapotea.
Kwa hivyo sura wewe hauna haja naye, hata awe sura mbaya lakini tabia nzuri, wewe unasema iko sawa.
Amepita hata mwanaume amepita hata mwanamke ako na sura nzuri, yeye ako na tabia, ako na sura mbaya. Amepita mwanamke ako na tabia, ako na sura nzuri. Juu tabia ni kitu ya muhimu kabisa.
Unaambiaje wale ambao bado hawajapata wachumba?
Nawaambia baangalie sura, basiangalie sura, baangalie tabia kwanza. Yeah.
Anafuatilia nyuma kwa nyuma, akitembea lazima afuatilie ajue kwamba tabia zake ziko namna gani.
Usijaribu kufuatilia mwanamke mahali anapitia. Kama kuna tabia nzuri atapita na tabia nzuri kwa barabara. Kama hana, hata ukimfuata atakuwa hivyo hivyo hivyo. Yeah.
Haya ndugu, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Hata wewe pia kuwa na wakati mwema.
Bye bye.
Bye bye.
Na shukrani kabisa mpenzi wetu mtazamaji wa Mbarikiwa TV, nimepata dada yuko sawa kabisa, dada ambaye anavutia visawa sawa kabisa. Dada, hujambo? Songa karibu hapa. Uko salama?
Kabisa.
Unaitwa nani?
V.
Unaitwa V.
Yeah.
V tu hiyo hiyo kwa Kiswahili inaitwa va, ile va.
V.
V, V, hebu spell V.
V E E.
V E E. Na usiende mbali, songa kidogo huko. Hapa. Hapo sawa.
Nimesongea.
Haya, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari. Je, ukitaka kuchagua mchumba, unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Aha, mimi sura tunaeka kando, pesa ni muhimu. Naam.
Kwa hivyo unaangalia pesa.
Naam.
Utajuaje huyo mtu ako na pesa ndiposa uweze kumkubali mwingie kwenye uhusiano?
Aha, italingana, utachukua muda kidogo, huwezi ingia tu. Naam.
Utajuaje kwamba ako na, utachukua muda gani ndio uweze kuangalia pesa?
Muda? Utaona venye anavaa, gari yako nayo, of course huwezi ingia tu kama lazima kuwe na kagari kaka V8, si gari tu.
Sio ka V7 ama ka V6.
Ah, si ka V6, si gari tu.
Lakini sasa ukiona pesa kama ako na sura mbaya, wewe hauna haja.
Sura tunaficha kwa
Lakini usiende mbali, usiende mbali, songa hapa. Sura unaficha.
Kwa blanketi.
Lakini pesa muhimu.
Naam.
Na tabia?
Tabia, tabia kidogo tu.
Manake anaweza kuwa ako na pesa, ako na kila kitu, ako na gari, ako na nini, lakini tabia anazo, ako na tabia zile ambazo ni mbovu zaidi, akupiga kila wakati, utavumilia hizo kwa sababu ya pesa?
Haina shida.
Akutandike ukufe, lakini ukufe na pesa.
Siwezi kufa, sina, naenda na pesa.
Utakufa na pesa.
Si ndio?
Amekutandika lakini wewe hujali mambo ya sura, hujali mambo ya tabia, lakini pesa ndio unaangalia.
Pesa muhimu.
Haya, na uko na mtu ama huna mtu?
Mimi niko na mtu.
Uko na mtu. Na hii Valentine umempangiaje?
Ha?
Hii Valentines umempangiaje?
Nataka kumpeleka Diani.
Diani ndio wapi?
Mombasa.
Mombasa.
Naam.
Amwende muogelee maji baridi ama maji moto?
Maji moto, baridi zote.
Mwambie kitu moja.
Nampenda.
Unampenda.
Naam.
Haya ndugu mtazamaji na dada, natumai kwamba natupata kwa njia safi kabisa. Dada amesema kwamba yeye sura kando, tabia kando, lakini pesa, anasema kwamba pesa ndiyo ya kwanza. Dada, kila ambacho nakusihi kwamba uwe na wakati mwema.
Asante.
Dada, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Unaitwa Faith. Ukitaka kuchagua mchumba, unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Tabia.
Tabia. Unaangaliaje tabia?
Tabia itachukua muda like
Lakini usiende mbali, songa kidogo huko. Hapo.
Itachukua muda kujua tabia. Ndiposa watu wanasema ukitaka kuchagua mchumba mnafaa kuwa naye kwa muda mwingi ndio ujue tabia yake.
Kwa hivyo unasema ukitaka kuchagua mchumba lazima muwe wa marafiki kwanza. Uanze kuangalia tabia ama uanze kuangalia sura.
Mkwe marafiki kwanza, uangalie tabia, ndiposa uhusiano utakuja baadaye.
Kwa hivyo unasema tabia ya muhimu.
Tabia muhimu sana.
Lakini sura kama hata iko mbaya, we haujali hilo.
Sura pia ina sura pia it matters.
Inazingatiwa ya.
Ya, inazingatiwa, lakini sura haizingatiwi sana kwa ndoa.
Lakini cha kwanza zaidi unasema tabia.
Tabia muhimu sana.
Sura hata ikiwa mbaya lakini tabia ziko sawa, wewe unasema kwamba huo mchumba ako sawa.
Sura lazima ikuwe sawa, ijapokuwa si jambo la busara sana kuangalia sura, lakini sura pia inakuanga muhimu. Lakini kwa ndoa unaangalia tabia kwanza, juu huyu ni mtu utaishi naye maisha yako yote. So tabia inakuwa muhimu kuliko sura.
Na uko na mtu ama bado?
Siwezi sema niko na mtu kwa sasa, lakini mimi sina mtu.
Hauna mtu. Lakini unajua sasa hii ni wakati wa Valentines, utapata mtu ama uko tayari kupata mtu ama bado?
Mimi siamini kwa mahusiano.
Au hutaki mahusiano?
Ndio.
Unataka uishi peke yako miaka na mikaka?
Kuishi peke yangu pia si jambo la busara, ijapokuwa kwa sasa mahusiano kwangu hapana.
Lakini mwenzako akipatikana ambaye mnaweza endelea maisha naye unasapenda?
Tapatikana mbeleni ila si kwa sasa.
Mbeleni. Baada ya miaka ngapi?
5 hivi.
Ukiongeza miaka 5.
Naam.
Kwa hivyo tuzame kwa maombi, tukuombee sana Mungu afungue njia, si ndio?
Inshallah.
Haya, kwa heri.
Kwa heri.
Mtazamaji wetu leo kina dada wamesema kwamba watasaswa nyuma. Jamani, dada yuko hapa sambamba kabisa, dada ambaye anavutia na ako na mkufu kwenye shingo lake ambao ni safi kabisa, anavutia kweli kweli. Hapa lazima ana mtu jamani, hapa ni lazima, nimegisia tu kwamba ana mtu, lakini tukimuuliza basi atakuwa anatuambia. Dada, usiende mbali sana nami hapo iko sawa. Asi, angalia huko, angalia kule. Hapo iko sawa. Habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Molly.
Unaitwa Mo?
Molin.
Molin. Niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Ukitaka kuchagua mchumba unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Naangalia pesa.
Unaangalia pesa. Unaangalia pesa wapi?
Bora awe na pesa. Because anaweza kuwa na tabia nzuri na hana pesa, hiyo nitaenda naye wapi?
Oh, hell no. Kwa hivyo pesa ndio ya maana.
Pesa ndio maana.
Akiwa na tabia mbaya, akiwa na sura mbaya, lakini pesa ikue, unasema mambo iko sawa.
Bora awe na pesa.
Utajuaje kwamba ako na pesa?
Sinamuitisha pesa ya rent, akinipea nimuitishe out, anipeleke hivyo hivyo, nitajua ako na pesa. Ama nimwambie anipatie hata ngiri 10 anipee. Hiyo ni
Kwa hivyo tuseme kwamba mtu akikuja akataka kuchumbia wewe, akuuliza tu habari dada, nataka tuingie kwenye uhusiano, unasema leta pesa.
Pesa kwanza. Ndio tuendelee. Hiyo mengine ikuje baadaye.
Akisema kwamba nakupenda, unasema pesa leta.
Namwambia tu unanipenda yes, na uko na ngapi? 'Cause lazima niuze, najiuza.
Unachuuza. Kwa hivyo uko sokoni sasa.
Niko kwa soko.
Kwa hivyo unasema wewe ukinunuliwa na kama 100,000, ukienda unafanyiwa chochote kile ambacho yule mtu anataka.
Bora awe na hiyo pesa. Pesa tu.
Pesa, lakini na akiwa na hiyo pesa mnaweza tumia wote ama hiyo ni pesa ya kulipa wewe utumia kivyako?
Pesa yangu. Yaani akinipatia pesa hiyo nitafurahia.
Akikupa pesa wewe alafu pia chakula kwa nyumba au gharamii, hiyo pesa unaiweka tu.
Si bora tu pesa. Pesa ndio kila kitu.
Tuseme sasa yuko na mtu kweli?
Hata kama wewe bwana wenyewe nachukua pesa.
Oh my God. Wow.
Bora wewe
Lakini unawachana naye.
Kama ana pesa hiyo tutaachana. Kama kuna pesa tutakaa, lakini kama ana pesa tunaachana.
Na kwa sasa uko na mtu ama bado hujapata?
Mimi sina.
Hauna mtu?
Sina, lakini mwenye ako na pesa nione.
Si unajua sasa ni Valentines, watu wanatafuta wengine. Wewe eh?
Mimi hata kama ni Valentine, yes, nitajinunulia maua, lakini pesa.
Itakuwaje unapata watu wameshikana wawili mikono wanachivinjari, lakini na wewe hauna mtu, unatembea peke yako. Itakuwa sawa kweli?
Pesa ya mababa wenyewe ndo nitachukua. Pesa ya mababa wenyewe ndo nitachukua.
Jesus is Lord.
Dada, kile ambacho nakusihi kwamba uwe na wakati mwema.
Nawe pia.
Kwa heri.
Aye.
Haya, mpenzi mtazamaji wetu, dada umejitokeza kwa wingi zaidi, nimewapata kwa wingi sana. Wanasema kwamba leo wamejibwaka ulingoni ili kuweza kuchangia katika swali letu. Dada, ujambo?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Akinyi.
Unaitwa Akinyi. Nyako maber.
Maber ahinya.
Sawa, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko ready.
Ukitaka kuchagua mchumba, unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Tabia na sura hata ziko hapo.
Unaangalia tabia na sura.
Juu, okay, sura unaweza vumilia. But pia tabia ina matter.
Kwa unasema cha kwanza ni tabia ama cha kwanza ni sura?
Cha kwanza tunaangalia hiyo sura kwanza.
Unasema mtu akikuja anataka kuchumbia wewe, lazima unaangalia sura imekaa aje ndipo uweze kukubali mahusiano.
Ehe, lakini kwangu si lazima sura ama nini, but kuna venye mwanaume anaweza kuku approach na one readiness yake, na one venye yani how serious he is. Yes.
Kwa hivyo unaangalia the seriousness. Lakini mambo ya tabia na sura?
Tabia pia ina matter pia.
Lakini cha kwanza zaidi unasema ni tabia ama ni sura?
Tabia.
Tabia ndio ya kwanza. Utajua cha mara ya kwanza mtu mmekutana naye siku ya kwanza kabisa, kwanza mazungumzo, utajua cha tabia yake?
The approach, venye anaongea. Unajua mwanaume akiku approach, usirush kuongea. Sikiza kwanza venye anaongea na utajua kama ako serious ama.
Ataongea peke yake ama mtakuwa mnazungumza pamoja naye?
Kama venye sasa tunazungumza na wewe. Kuna tu venye utaongea nijue tu venye akili yako iko.
Kwa hivyo unamsoma kwanza akili. Uone ako sawa ama hayuko sawa.
Hivyo sasa.
Dada, na uko na mtu?
For now niko single.
Oh, saa hii uko single. Lakini ikifika saa 7 saa 8 pale utakuwa na mtu.
Ai, surely hapana, ikwangi hivyo.
Haiko hivyo. Itachukua muda.
Eh.
Lakini si umejua saa hii ni Valentines, watu wanatembea wawili wawili.
Saa hii watu wako in benefit.
Unasema wewe saa hii hutaki mambo ya Valentine kununulia mtu maua mtu ama mtu akuletea maua.
Sasa hiyo mwanaume anakukujia anataka benefit, akubuyie, uende aende pia benefit na kukubuyia hiyo maua.
Kwa hivyo unasema saa hii mambo isimamike kwanza.
Na sahii tulie, sahii watu wako na rush. Sahii ni benefit by benefit. I buy you a flower, you give me what I want.
Kwa hivyo unasema hiyo utangoja kwanza.
Eh, hiyo nitangoja.
Haya dada, kila nakusihi kwamba uwe na wakati mwema.
Nawe pia.
Kwa heri.
Asante.
Dada, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Ann.
Unaitwa Ann.
Yeah.
Haya, hii wakati wa Valentine umejipanga namna gani?
Nimejipanga tu poa, ni kutulia tulia tu.
Tayari ushanunua maua?
Bado.
Bado hujanunua maua?
Nangoja.
Kumaanisha uko na mtu, si ndio?
Yeah.
Atakuletea maua lakini.
Eh.
Haya, ukitaka kuchagua mchumba, unaangalia tabia ama unaangalia sura?
Naangalia tabia.
Unaangalia tabia.
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa unaangalia tabia, unaangalia namna gani? Unapiga picha ama unapeleka kwa x-ray ili uweze kuangalia hiyo tabia?
Mimi nitasema kuangalia tabia ina depend na vile mtu amekuja kuongelesha, the way he has approached to you na mambo vile anaongea, like his plan. Yeah.
Kwa hivyo unasema tabia.
Tabia.
Mambo ya sura ni kando.
Ni kando.
Hata kama hana kichwa lakini sauti ila mambo anaongea liko sawa, hana kichwa huku, ako na shingo hapa peke yake. Lakini ila mambo anaongea ni ya muhimu, wewe unakubali?
Mimi sijasema ati hadi kama ana kichwa. Akuwe na tabia pia, akuwe somehow presentable. Yeah.
Akuwe mtu ambaye anaweza akilisha mahali fulani.
Yeah.
Lakini asiwe mtu ambaye labda unapata ako na upande mmoja na upande mwingine hana.
Yeah.
Lazima tabia pia sura unaangalia.
Yes.
Dada, kile ambacho nakusihi kwamba uwe na wakati mwema.
We pia.
Kwa heri.
Yeah.